Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Utaratibu mwingine. Hizo ambazo mmeshaweka nyinyi milioni 15 si 13 tunzeni nyinyi. Hizi zilizobaki zitaenda kwenye matumizi ya mgonjwa. Mgonjwa pale anapokaa ni nyumba ambayo ni haina ceiling board, haina madirisha, haina chochote. Nikachukua zile hela milioni 2.5 nikaenda kupangisha nyumba. Nikachukua zaidi milioni 2 nikanunua vitu vya ndani. Nikachukua zile hela za nini nikatumia tu kuweka mazingira yale ya ile nyumba yawe salama. Nikamwambia jamani, mkataba huu hapa. Nikaita press conference, mkataba huu hapa. Nachokitaka mimi ni Rajabu ahamie kwenye nyumba ambayo tumeshapangisha. Wakasema hao mpaka tujadiliane na nini na nini. Mwisho wa siku wakaja wakanigeuka wakasema kwamba hatuwezi kwenda kwenye nyumba, tunataka hela. Nikamwambia labda mchangishe tena nyingine kwa Watanzania, lakini sio kupitia mimi. Basi walivyogoma kuingia kwenye ile nyumba na ikaonekana hilo bifu, na wakaniambia niwaachie mgonjwa wao, hawataki kuniona tena, wakaniwekea ile bifu. Kwa mimi nikaendelea na mambo yangu, nikamchukua mgonjwa mwingine ambaye ni Asia, ambaye alikuwa amekatwa miguu na mikono, nikamweka kwenye ile nyumba kwa sababu alikuwa anakaa mlimani. Kwa hiyo Asia akaendelea kuishi kwenye ile nyumba. Imeenda watu wakawa wanaenda kumsalimia Rajab, wananipigia simu, tuko kwa Rajab jamani, anataka kusalimia. Lakini salimia mama mdogo Flora, tunaomba uje unisalimie. Namwambia siwezi kuja. Wanichinje mapanga? Siwezi kuja. Kwa hiyo wewe Rajab, ndugu zako akishaelewana mimi nitakuja tu. Kwa hiyo nakumbuka nimeongea na Rajab siku 9 kabla afe. Akaniambia mama mdogo naumwa sana, afya yangu imebadilika, mama mdogo naomba uje unione. Nikamwambia leta mama niongee naye. Nikaongea na mama yake, mama yake akaniambia, nikamwambia naomba basi uniruhusu nije nimsalimie Rajab. Akaniambia unaruhusiwa kuja lakini usije kabla hujatupigia. Kwa hiyo nikamwambia nitakupigia simu kesho. Kesho yake nilipiga simu zaidi ya mara 5 haikupokelewa. Piga simu tena kesho yake, kesho kutwa yake haikupokelewa. Nikajua hawataki kwenda kumuona. Kwa hiyo nikapotezea. Nikasema kwa nini nang'ang'ania kwenda sehemu ambayo hawataki niende? Wagonjwa wako wengi, mimi wahitaji kwangu ni wengi. Kwa hiyo nikaachana nao, nikakaa. Ndio hiyo nimeamka jana asubuhi nikakutana na message Rajab amefariki. Kwa nikamuuliza huyo mtu ni nani, akaniambia mimi ni jirani, Rajab amefariki. Nikasema sasa mtoto tulimsaidia, alipitia kwetu. Kama walikuwa na nia na mimi ya kujua msiba wangeniambia wao wenyewe, lakini hawajaniambia. Nikabullshit, nikasema hamna neno, mimi nitaenda tu kuzika, kama watanipiga wanipige. Kwa hiyo nimekuja ofisini nikakaa, nikaanza kujipanga sasa niende nikazike. Kidogo ndo nikatumiwa tena message na mtu mwingine jirani tena, akaniambia Da Flora, niko msibani dadangu. Kazi yako unayoifanya tunaiona. Watu hapa kuna wanaoongea tofauti, kuna wanaoongea tofauti. Kuna wanaokutetea wewe, lakini kuna ambao wako upande wa familia wanasema tofauti. Kwa hiyo nakuomba endelea na kazi zako wala usije kuzika. Kwa hiyo nikashtuka, why? Basi sikuenda, nikaposti, nikamwambia watu jamani, mimi sitaenda kwenye msiba, walioko Mwanza naomba muende mkazike. Kwa hiyo wakaenda watu, na pia kwenye ofisi yangu kuna baadhi walienda. Kwa hiyo walipofika pale kwa yani sasa wakaanza kusikia zile fununu, angekuja leo angetutambua, lakini pia tunajua kuna watu wake, ngoja turudi kwanza nyumbani tutawafanyia kazi. Kwa hiyo walivyorudi kutoka makaburini wakarudi tena nyumbani, wakarudi mjini. Kwa hiyo ndio hiyo iko sintofahamu. Kwa hiyo kuna maisha yangu sijajua kama yatakuwa salama sana kupitia ile familia. I don't know. Mungu ndo anajua. Hata kama watanichoma, watanipiga risasi nikafa, Mungu ndo atakuwa amepanga nife kwa staili hiyo. Kama watakuwa wamenitegea chochote nikafa, Mungu atakuwa amepanga nife kwa staili. Kwa sababu hata ukiniambia nirudi tena polisi, nitakuwa tu najisumbua, napoteza muda. Kwa sababu mimi ni mtu mdogo sana. Sio mtu wa kuwekewa, yani wa kuwekewa bodyguard wa kunilinda. Mimi sijafikia hiyo reki ya kina Zari ya kuwekewa mabodyguard, ya kutembea na bodyguard. Sijafikia. Mimi mtu mwenyewe machinga tu omba omba mitandaoni ndugu yangu, nianze tena kutafuta bodyguard nitatoa wapi hela? Kwa hiyo nimemwachia Mungu. Ndio hivyo.
Na tumeona kweli kwenye mitandao especially jana nadhani kwenye akaunti yako ya kweli imeonekana majirani walikuwa wanazungumza kwamba angekuja ingekuwa hivi na hivi na hivi, inaonyesha hii issue iko serious sana. Kwa nini usichukue RB labda polisi kwa ajili ya kinga yako?
Kwa sababu nilishawahi kuwapeleka polisi na kesi bado iko polisi, haijawahi kuondolewa, haijawahi kufutwa, na sina tena haja ya kwenda polisi, nitakuwa naenda tu kusumbua serikali yangu. Kwa hiyo nilichokifanya, nimechukua uhai wangu na maisha yangu nimemkabidhi Mungu. Yep.
Hongera sana, lakini pia pole sana kwa yale yanayokuta, kwa sababu kazi unaoifanya ni kazi ya kimungu, ni kazi ya jamii, kusaidia jamii, lakini unakutana na changamoto kama hizo. Hii kazi imekuwa na changamoto nyingi hasa kwa upande wako, lakini kuna wale watu ambao labda ni maarufu nao wamekuwa wakikukatisha wewe tamaa.
Maarufu kama nani?
Yaani wale ambao ni mastaa ambao wana fan base kubwa pia ambao
Kusema kweli, unajua kuna mtu nikimwambia naishi Mwanza, anasema naishi Mwanza? He, hauishi da. Kwa hiyo kuna watu walishajua kwamba watu wote ambao ni wanafanya vizuri wako da. Kwa hiyo kingine nachoshukuru hao watu ambao ni watu wakubwa, achana tu na wasanii, viongozi. Nilipokutana na waziri mkuu aliniambia hongera, kazi yako tunaiona. Unajua yule ni mtu mkubwa sana kukwambia kitu kama hicho. Kwa hiyo mbali na wasanii, wasanii wamekuwa wakinisapoti sana sana sana, na ni wasanii ambao ni wakubwa, na yani wapo ambao ni wa muziki, bongo movie, wacheza mpira, kina Mbwana Samatta amekuwa akinisapoti mno. Kwa hiyo ninaweza nikasema nina bahati hiyo ya kwamba kuna watu ambao wanaona kile ninachokifanya, na sio tu Tanzania, Marekani, Uingereza, Oman, watu wengi, Roma, Burundi, Rwanda, Kenya, watu wamekuwa wakinisapoti sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Yeah.
Ya, na unajua unapofanya jambo la heri, kuna kila mtu anakuwa na mapokeo yake. Unaweza ukawaposti kwenye akaunti yako ya Instagram, comment zinakuwa labda kuna wana kupongeza, kuna zile za kukukata kabisa na kuongea mabaya kuhusu wewe. Zile comment zinakuumiza kiasi gani?
Kusema kweli, katika vitu ambavyo mimi nina roho ndogo sana kutukanwa au mtu aende against kwamba kuna, kwa sababu kuna siku moja nakumbuka niliwahi kupata mgonjwa, akawa ule mgonjwa anahitaji msaada wa haraka, na pia mbali na mgonjwa nikawa tena nina kitu kingine kwenye hawa watu ambacho ni watoto wangu wa kituoni walikuwa wamekosa chakula. Kwa hiyo nilichokifanya nikaangalia, nilikuwa na gari ambayo nilikuwa nimeshaitumia, ilikuwa nyumbani, na nilikuwa inanisaidia sana kwenda kuokoa watoto na wagonjwa. Kwa nikasema kwa nini gari iko hapa alafu watu wafie hospitali? Nikaiweka kwenye page yangu nikasema jamani, nauza hii gari. Mtu yoyote ambaye anahitaji gari mimi nauza kwa bei rahisi, njoo DM au WhatsApp. Wakatokea watu wao, umefanya hii ndio biashara nani, page ya kutangaza matangazo ya biashara. Wewe si useme tu huyo mwenye hiyo gari anakulipa kidogo. Mwingine akasema, akanitukana akasema kwamba umeona hizi unazotupiga hazitoshi, umeanza kutaka kuuza na mali zako kwa kutumia huu kurasa. Kwa hiyo ile walivyonitukana tukana hivyo, niliblock kama watu 16 nakumbuka. Sasa mume wangu akaniuliza, hivi wewe unakaa tu unategemea kila mtu akusifie? Lazima kuwe na watu ambao watakuwa against na wewe. Kwa hiyo ndio hivyo, nikishaona hapa hii nimeposti kuna watu watakao nitukana, naachana nayo, sisomi comment kabisa. Naenda kuposti vitu vingine, nashuka huko chini na inaipotezea.
Sasa Dafrola, kuna tofauti kati ya wewe na Sister Faye?
Ha, mbona nikosea adabu? Huwezi kunilinganisha na Sister Faye my dear. Nitaacha kuendelea kufanya interview yako.
Yaani kuna tofauti yote ipo, yani kuna ugomvi wote kati ya wewe na yeye?
Okay, unasema tofauti ya ugomvi au mimi nilikuwa nadhani unanilinganisha kazi zangu ninazofanya na kazi anazofanya Faye.
Hapana. Hapana, hapana.
Mimi sina ugomvi na Sister Faye. Mimi tu nilikuwa nataka, mimi nimekwambia wewe hata kama umegombana na mke wako nikiona unaenda tofauti na ninakufahamu, nitakutetea, nitakuondoa kwenye hilo janga. Lakini nilichokifanya mimi kwa Sister Faye, niliona tu Faye mbona kama anatudhalilisha. Yule ni age yetu unajua eh. Lakini anatembea na watoto wadogo kama huyu aliyeshika kamera hapa, ambavyo nilikuwa naona yani ni kama anatuvua sisi utu wa kina mama. Kwa hiyo tukakaa mimi na Jat na Manka ambaye ni Lulu Nation. Tukasema huyu tumuondoe huku. Tukakaa naye, tukampa kodi, tukaanza sasa tumsaidie vipi. Tumeenda naye, ndo akaja kutugeuka, tunamwona ameposti kwamba anatafuta kodi ya nyumba. Mara na posti kwamba kazi za jamii hazina faida, anataka kurudi kwenye kiki yake. Hapo tu mimi nilimblock nikaachana naye mazima. Ndio hivyo.